Kwa jina F1925 Fireman Hatibu Hamad Haji. Taarifa tumeipata mapande ya saa 7 kama na dakika na nusu hivi ndipo tumeipata taarifa, na kwa haraka tumeweza kufika kwenye tukio kwa wakati. Tulichokikuta, unajua uelewa wa wananchi unakuwa tofauti, kwa sababu baada ya kutokea tukio inaonekana tukio limetokea awali, lakini ile taarifa imechelewa kufika. Kwa hiyo baada yake sasa tunafika huku imekuwa tayari athari ishatokea. Kwa hiyo na taarifa wananchi kwamba inapotokea tatizo au hitilafu yoyote na hisi hii mimi sitoimudu, basi atoe taarifa mapema ili na sisi tupate kufika mapema yani tuweze kuiondoa ile athari itakayoweza kuja kujitokeza. Chanzo ilikuwa ni hii kawaida ya mambo ya hitilafu ya umeme. Vitu vilivyoharibika ikiwemo godoro, kitanda kimoja, viti na vitu vingi tu vinginevyo. Wito wangu wananchi watoe taarifa mapema, na hizi namba za dharura za zimamoto lazima kila mmoja anatakiwa awe nazo, na hizi ni namba rahisi, unapiga bure, hulipii, 114, na ambazo ndio namba zetu tunazitumia. Kwa hiyo wawe wanazo, kila mmoja awe anazo, kama mtu anavyojua namba yake, basi naye anatakiwa aielewe. Muda wote tu inapotokezea tatizo, basi siwe ndiye akaitafute kwa mtu fulani, basi yeye mwenyewe aweze kutafuta simu yake na aweze kutupigia 114, na sisi hapo hapo tunaweza kufika kwa wakati.
Yangu Hassan Ali Hassan, Sheikh wa Shia Magomeni. Mimi naelezea hali hii, bado nilikuwa niko mbali, lakini baada ya kupata taarifa nilifanya haraka kuja kwenye tokeo, na nilipokuja bado ndo linaanza. Kwa kusema kweli, hali ilikuwa mbaya kwa sababu nilikuwa hamuingiliki ndani, na nashukuru sana wafanyaji wazimaji wa umeme huu wamefanya jitihada sana, tena wameelewa mafunzo waliopewa. Mimi nashukuru sana, wamefanya jitihada yote mpaka umeme huu ukazimika kwa bila ya kupotea vitu vingi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri na kazi hizi. Kusema kweli, naambiwa hitilafu ya umeme. Hasa kama hitilafu ya umeme ni matokeo kila pahala, lakini naomba tu kila mwenye nyumba yenye umeme anapoondoka au anapokuwa hatumii umeme ahakikishe kwa swichi zote zimezimwa, asiziwache tu akafanya kama naacha tu umeme hauli umeme au nini. Unapoacha umeme wazi, kuna hitilafu ya waya zikashoti na ukapata athari kama hii.
Mimi naitwa Isa Suleiman Kutenga. Tukio lilipotokea, kwa ukweli mimi nilikuwa kwa dukani. Baada ya kuwa dukani, baadaye nikawa naona watu wanaangalia nyuma. Kwa maana hiyo tukio wenyewe kwamba mimi ndo nilikuwa ni mtu wa mwanzo kuingia ndani na kijana mmoja anaitwa Luka hapo nje. Kwa kweli sijaelewa kitu gani kilichosababisha moto mwanzo, kwa sababu nilichokuwa nakimbilia zaidi kwamba ni kusolve ile hali iliyokuwa ndani. Lakini kiutaratibu kwamba wahusika walipokuja wenye kushughulika na hii issue wanaelezea kwamba nafikiria ni hitilafu ya shoti ya umeme. Kwa maana kwa ufupi mimi ndo ninavyoelewa ni hivyo, kwa sababu moto tayari ulikuwa ushashika kasi. Sikuamini kwa kweli, lakini ulishashika kasi. Kile chumba kilotokea ile shoti kwamba mle ndani mote ile shoti ulikuwa mshaungua kila kitu. Sasa ushapanda hadi juu na ule moto wenyewe. Nilijaribu kuzima mwanzo, lakini nikazidiwa pumzi. Kwa maana kwa sababu nilikuwa sina taaluma kuzima ule moto kusema ukweli. Lakini baadaye kutoka nje nikapata fikra, kwanza bora ni uzime wa chini, kwa sababu nilikuwa nafukuzia nizime juu, kwa vile taharuki naona moto uko juu. Kwa nikaanza kuzima ule wa chini, hapo ndo kidogo nikaanza kufanikiwa. Mlikuwa hamna mtu. Hamna mtu sasa. Humu ndani yumo shemegi yangu na alikuwa huko chumbani kwake. Hivi sasa hivi hata humu ndani hayumo. Kwa ile taharuki yake. Na ndo nilikuwa namsolve yeye, namuita lakini naona kimya. Na mpaka sasa hivi sijui yuko wapi, lakini nahisi yupo salama tu. Wito wangu kwanza nashukuru kwa jitihada yenu. Halafu wito wangu zaidi, mimi nahisi tu waangalifu sana katika nyumba zetu, kwa sababu kitu kama hichi kilotokea leo mimi siwezi kuamini macho yangu. Ukimya wakati mwingine usikufanya mtu kwamba kujiamini kila kitu, kwa sababu ile tatizo lilotokezea kama ungekuwa kidogo tu Labda humu ndani mna ile nini, basi huo moto ungewezekana kujulikana kwamba huku kuna tatizo la moto, lakini sasa ule ukimya umezidi sana, na humu ndani mna ukimya wa hali ya juu, kusema ule ukweli. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa Jeshi la Zimamoto, jitihada yenu nimeiona kwa kweli, tofauti na ile figisu figisu ninavyozisikia, lakini kwa kweli leo kidogo nimeridhika, japokuwa kila kitu kinaandikwa na Mungu. Sasa kwa tangu muda ulivyowaka moto, Mungu ameshaandika, kwa jitihada yenu tumeiona, sivyo tulivyotegemea, kwa sababu tungefika zaidi ya saa moja tu au nusu saa, tayari moto ulikuwa unaanza kuvamia nyumba kubwa.